Habari za jioni. Leo tutakuwa tunajadili topiki fulani ambayo imekuwa ni kati ya topiki ambazo vijana wamekuwa wakijiuliza sana wanafanyaje, na tutajadili ni mambo gani ambayo kijana anatakiwa yafahamu kabla hajaanza kufanya shughuli za kibiashara. Kabla ya kutafuta pesa, ni kitu gani kijana anatakiwa akijue? Sasa kitu cha kwanza ambacho kijana anatakiwa akijue kabla hajaanza kutafuta pesa ni kwamba uwezo wa kutafuta pesa au uwezo wa kufanikisha jambo lolote unatoka ndani yake, unatoka ndani ya mtu wala sio nje. Na ndio maana ukiona mtu amefanya vitu vikubwa, huo ni uwezo wa ndani ambao umedhihirika nje. Kutoka 31, Mungu alikuwa anamwambia Musa, anamwambia kwamba nimemuita kwa jina lake Bezaleli na nimempa roho wa Mungu katika hekima, katika maarifa na katika ujuzi wa kufanya mambo yote. Hapo tunaona kwamba kitu ambacho Mungu aliconsider, Mungu alimpa uwezo kwanza wa ndani. Alimpa hekima, alimpa maarifa na ujuzi. Kuna sheria kama ambavyo kuna sheria za nje za kutafuta fedha ambazo tunazijua. Sheria za nje ni kama vile maarifa ya biashara, sheria za nje ni kama kujifunza ujuzi fulani, ni mikakati fulani, ni kuweka hesabu fulani, lakini pia huwa kuna sheria za ndani ambazo ndo za muhimu mtu kuzifanya. Nadhani kwa lugha ya kitaalamu wanaita personal development, maendeleo binafsi ya mtu. Na ndo maana naweza nikatoa huu mfano. Ukimchukua mtu mmoja ambaye amefanikiwa, let's say mfano ndugu yangu Aiden hapa ambaye amefanikiwa katika kuwa na studio nzuri sana, ukachukua vitu vyake vyote hapa labda vikaibiwa vikapotea, huyo huyo mtu ukimchukua ukampeleka sehemu nyingine, let's say mkoa mwingine, bila kuwa navyo, huyo mtu atakuwa na uwezo wa kujijenga upya na kuvipata tena. Ni kwa sababu ya uwezo ambao unakuwa ndani. Lakini sasa changamoto, watu wengi wamekuwa wana tabia ya kuangalia matunda, lakini hawaangalii nini? Hawaangalii mizizi, bila kujua kwamba hayo matunda mazuri ni kwa sababu mizizi, vitu ambavyo havionekani. Kumekuwa kuna mizizi imekuwa ikimwagiliwa, imekuwa ikiwa na mbolea nzuri, imekuwa ikitunzwa vizuri, na hivi vitu ndio vinapelekea kuwa na matunda bora. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kijana yoyote lazima ujue ni kwamba nguvu au uwezo wa kufanya jambo lolote uko kwanza ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujaanza kuengage, kushiriki, kufanya vitu vingine vya nje, deal kwanza na wewe, kwa sababu kitu ambacho Biblia inasema, kuna sehemu Biblia inasema kwamba mambo ambayo yanaonekana yametokana na mambo yasiyoonekana. Kwa sababu mambo ambayo yanaonekana ni ya muda tu, lakini kitu ambacho hakionekani ni cha milele. Mambo ambayo yanaonekana ni ya milele. Sasa kuna tafsiri nyingi, lakini kati ya tafsiri ambazo ukazichukua hapo ni kujenga maarifa hayaonekani, ni uwezo, ni kujijenga uwe mtu bora. Mtu, kwa sababu gani? Mtu anapokuwa anafanikiwa kabla hajawa na hivi vitu, ni rahisi huyo mtu kuvipoteza. Mfano, naweza nikachukulia mfano, let's say watu ambao wanabeti, mtu ikatokea akapata hela ghafla, takwimu zinaonyesha wengi wanakuwa wanavipoteza kwa sababu hawajakuwa na uwezo wa kuhimili hicho kiwango cha mafanikio, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikaibuka kwake, aidha vibaya au vizuri, afu akapoteza hicho kitu ambacho anakuwa amekipata. Ndio maana ni vyema sana kujijenga, na unapojijenga sasa matokeo yatadhihirika nje. Lakini kitu cha pili ambacho kijana anatakiwa akijue, na leo nadhani tutajifunza tu viwili, ni kwamba umaskini, kijana anatakiwa ajue umaskini. Tunaishi kwenye ulimwengu wa visababishi na matokeo. Sasa nitaenda kuelezea kwa kifupi mchakato wa matokeo unakuwaje, kwa sababu tumesema kwamba umaskini au utajiri ni matokeo. Sasa nitaelezea kwa kifupi mchakato wa matokeo unakuwaje. Umeona? Lakini kabla sijaelezea mchakato, ni muhimu sana kijana au mtu yote kujua kwamba hatuishi kwenye uhalisia moja hapa duniani. Kuna uhalisia, tunaishi katika aina tofauti za kiuhalisia, ambao naweza nikasema kwa kifupi tunaishi kwenye ulimwengu wa kimwili, tunaishi kwenye ulimwengu wa kiakili, Tunaishi kwenye ulimwengu wa kihisia, lakini pia tunaishi kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kimwili au haya matokeo ni, naweza nikasema kwa mfano, hii ni hard copy, ni chapisho tu ya haya mambo matatu ya ulimwengu wa kiakili, ulimwengu wa kihisia na ulimwengu wa kiroho. Inamaanisha nini? Mfano, ukichukua hard copy, let's say ukachukua printer, alafu baada ya kuchukua printer ukaiprint ikatoka hard copy. Ukikuta ile hard copy ina, tuseme ina spelling error, ina matatizo fulani ya kiuandishi, hata ukichukua ufuto ukafuta ile karatasi kwa namna gani, alafu ukaprint upya, yale makosa yatajirudia tena. Kama unataka kurekebisha hapo, ni mpaka urudi tena kwenye soft copy, kwenye ile program ndo uanze. Ukisharekebisha kule ndo ukiprint kitatoka kitu sahihi. Lakini unakuta watu wengi tunakuwa na ile tabia ya kuprint ile tuna print ile chapisho au ile hard copy, ndo tunataka tukishikisha printiwa ndo tunataka tufute turekebishe hapo, lakini hayo ni makosa. Tukiona tatizo lolote limetokea, lazima urudi kwenye program ndo uanze kutengeneza kule. Kutengeneza kitu ambacho kimeshaprintiwa tayari hard copy, ukiprint tena tatizo litajirudia. Sasa nilikuwa naelezea kuna mchakato gani wa matokeo, kuna mchakato wa matokeo ni upi? Sasa kwenye mchakato wa matokeo kuna kitu ambacho huwa kinaanza kwanza ni wazo. Sasa wazo linatengeneza hisia, na mtu akishakuwa na hisia, hisia inampa kitu ambacho kinakuja kusababishwa baada ya kupata hisia. Hisia inatengeneza vitendo, na vitendo vinaleta nini? Matokeo. Kwa maana kwamba ukiona matokeo fulani hautakiwi kuyachukulia tu kama matokeo. Kuna vitu ambavyo vimeanza, hauwezi ukajaji matokeo, lazima uanze kurudi nyuma uone kwamba visababishi ni vitu gani. Ni kwamba ni mawazo, huyu mtu amefeli au amefanikiwa kwa sababu kwanza alipata mawazo mazuri. Kupata mawazo mazuri yakapelekea hisia. Hisia inaweza ikawa nzuri au mbaya pia, lakini hiyo hisia ikapelekea vitendo, lakini pia vitendo vinaweza vikawa vizuri au vibaya, afu ikapelekea matokeo ambayo matokeo nayo yanaweza yakawa mazuri au mabaya kutegemeana na mchakato mzima umeendaje. Hapo namaanisha kwamba unaweza ukawa na wazo zuri, lakini kama hisia yako haujajifunza namna ya kudhibiti hisia, hisia itakuangusha. Utapata mawazo mazuri, hisia itakuangusha, afu hisia ikishaanguka pale ikawa hisia sio nzuri, ina changamoto, wewe hauna uwezo wa kucontrol emotional intelligence hauna, inamaanisha itapelekea kufanya vitendo ambavyo sio sahihi, ambayo itapelekea matokeo sahihi. Kwa sababu tumeshaona watu wengi ambao unakuta ni mtu ana mawazo mazuri sana, lakini ana hisia yake inamtuma, ana hisia, haja control hisia, ana tamaa, kwa sababu tamaa ni hisia. Kwa hiyo unakuta mtu badala hana uwezo ule wa kujizuia, kwa hiyo hisia yake ikiwaka anataka aishibishe wakati huo huo, kwa hiyo atashindwa kufanikiwa. Lakini pia kuna ule mtu ambaye hisia yake ni nzuri lakini hana mawazo mazuri, hicho pia kitamuathiri. Au kuna ule ambaye ana mawazo mazuri, ana hisia nzuri, lakini utekelezaji sio mzuri, hiyo cho pia kitakuathiri. Kitaathiri nini? Kitaathiri matokeo mazuri. Nadhani kwa kumalizia, kitu ambacho nitaelezea ni kwamba nadhani swali ambalo watazamaji wengi mtakuwa mnajiuliza, je, mawazo yanatoka wapi? Je, mawazo ni kitu ambacho kinatoka kiholela au kuna mchakato ambao unasababisha watu kuwaza kwa namna inayofanana? Mfano, namaanisha nini? Tunaweza tukawe tuko hapa watu sita, tukapewa data zile zile, lakini tukawaza tofauti. Nini kinapelekea mchakato wa mawazo kutofautiana? Hata kama tumepewa data zile zile na tunatakiwa tufanye jambo lile lile, unakuta mawazo tofauti. Sasa nitaenda kuelezea hapo kwa kifupi. Mawazo yanatoka kwenye, labda nianze hivi, kwenye akili ya binadamu. Mtoto anapoanza kuzaliwa huwa hana taarifa zozote kichwani, lakini anavyozidi kukua, ule mchakato wa mtoto anavyozidi kukua, kuna taarifa ambazo zinaanza kujijenga ndani ya mtoto. Kunakuwa kuna faili fulani kama cabinet la taarifa ambalo linakuwa ndani, Ya akili ya ndani inaitwa subconscious mind. Ile akili ya ndani inatengeneza library fulani, na baada ya muda ile library inatengeneza program fulani, programming ambayo sasa hiyo ndani hiyo programming, ndani ya hiyo program ndio mawazo yote ya huyo mtoto au kijana yanakuwa yanatoka. Ndio maana na hii ina ushahidi, ndio maana utakuta asilimia kubwa, labda unaweza kukuta watu wa sehemu fulani wanawaza hivi, watu wa sehemu fulani wanawaza hivi. Ukienda labda wengine hadi inaweza ikawa kimikoa, kiwilaya, hadi kibara. Unakuta Afrika tuna aina yetu ya kuwaza, labda ukienda China kuna namna wanawaza tofauti, na tunaongelea uchumi, namna kwenye uchumi wanawaza tofauti. Ukienda labda Ulaya, Uingereza au Marekani unakuta nao wanawaza tofauti. Inakuwaje? Kwa hiyo sasa ndani ya faili, ndani ya akili ya ndani ya mtoto huwa kuna hiyo programming inatengenezwa baada ya muda wa kupata taarifa nyingi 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 mbalimbali kutoka sehemu tofauti. Na hizo taarifa zinaweza zikatoka kwa wazazi, zinaweza zikatoka kwa marafiki. Ni mchanganyiko taarifa anazopata kwa wazazi, anazopata kwa marafiki, anazopata kwa viongozi wa kijamii, viongozi wa kidini, anazopata kwenye social media. Ni mchanganyiko wa hizi taarifa ndo zinakuja kutengeneza program fulani ya mtoto au ya mtoto kuwaza baada ya muda fulani. Na naweza nikaelezea sasa hizo program zimejigawa katika namna tatu. Program ya kwanza ni program ya kusikia. Kujua mtu atawazaje kuhusiana na biashara, iwe ni pesa, wengine hadi tunaweza tukasema hata kindoa. Mtu anawazaje huyu kuhusiana na ndoa, mtu anawazaje huyu kuhusiana na mafanikio, mtu anawazaje hata kuhusiana na mambo mengine ya kijamii. Ni kutokana na hizi programu ambazo amepewa bila yeye kujua, lakini zilikuwa ndo hizo taarifa ambazo alikuwa anapata ndo zimetengeneza program. Kwa hiyo mtu hatawaza zaidi. Na ndo tukienda Biblia, kwenye neno la Mungu linasema zinaitwa ngome, zinakuwa zimezungushiwa ukuta. Hayo mawazo na hivyo vitu, hizo taarifa baada ya muda mrefu zinakuwa zimekuwa ngome. Mtu hawezi akawaza nje ya hayo mawazo, ni mpaka aje sasa apate kweli sahihi. Na huyo mtu akishapata hiyo kweli sahihi aikubali, alafu hiyo kweli sahihi ndio itakuja kufanya deleting ya hizo taarifa ambazo sio sahihi, alafu taarifa mpya zikaja. Program ya kwanza inaitwa program ya kusikia, kwamba mtoto anapoanza kukua akili yake inakuwa haina taarifa nyingi sana, lakini inategemeana katika yale mazingira, jamii inayomzunguka ni vitu gani amesikia. Hii inaitwa program ya kusikia. Mambo gani mtoto amesikia tangia anaanza kuwa mdogo. Mfano mimi naweza nikatoa mfano mzuri ambao wengi tunaujua. Nakumbuka tangia tupo shule tunasomaga vile vitabu vinasema kwamba money is the source of all evil. Umeona, nakumbuka tunasoma, tunaambiwaga hivyo vitabu, tunaambiwa kwamba tajiri hawezi akaona ufalme wa Mungu. Umeona, tunaambiwa kwamba ujue ukiwa tajiri unaweza ukavamiwa, ukaibiwa, nini, utakuwa na maadui wengi. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviona ni vya kawaida, ila unakuta vinaathiri tangia mtoto akiwa mdogo namna ambavyo atafikiria hasa kuhusiana na uchumi. Umeona? Lakini inategemea. Kwa hiyo sasa hivi vitu ambavyo tumesikia over time, tumesikiaga vitu vingi sana, aidha kwa viongozi wetu wa kidini, wa kisiasa, wote namna gani wanaongelea pesa. Kwa hiyo kama mtu ameshachukua pesa kwamba amesikiaga kwamba pesa ni mbaya, mafanikio ni mabaya, yanasababisha matatizo. Wengine wanasema mpaka yanaweza kusababisha usione ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndani akili inajijenga kwamba ili nimuone Mungu natakiwa nisiwe na hela. Na hivi vitu vinafanyika subconsciously bila mtu kutambua kwa hii akili ya nje. Lakini pia aina nyingine ya programming ambayo inafanyika ni program ya kuona. Huyu sasa, huyu mtoto mpaka anakuwa kijana, ni vitu gani ameviona tangia anakuwa. Umeona? Sasa vitu ambavyo vimeona, mfano naweza nikatumia mfano, mtoto amekuwa ameona, je, mtoto ameshawahi kuona katika ukuzi wake, ameona baba na mama walikuwa wana handle vipi pesa. Je, pesa ilikuwa ni sababu ya furaha au sababu ya ugomvi? Unakuta kuna sababu, kuna familia zingine kwa sababu mtu amekuwa na pesa inakuwa inasababisha ugomvi kwenye familia, anakuwa na. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kwa mtoto akishaona pesa imesababisha ugomvi inamuathiri sana. Au Ameona kitu gani? Inawezekana wengine ameona mama hajawahi kuwekeza, hajawahi kuona mama anawekeza, ameona mama hawekezi au baba hawekezi, umeona? Au amekuwa ni spender hela, sababu hela imekuwa ikileta changamoto sana kwenye familia, ugomvi na vitu gani. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo ameviona, na sio tu nyumbani, inawezekana ameviona shuleni, ameviona wapi, ameviona sehemu nani, sehemu za dini au kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaathiri pia namna ambavyo mtu atawaza kuhusiana na uchumi. Lakini namna nyingine ya programming hiki ni vitu gani ambavyo huyo mtu ni matukio gani ambayo ameyaona, vitu gani ame-experience, ameviona tangia anavyokuwa. Kwa sababu kuna watu ambao wanapata kweli trauma, mambo yana hasa inaweza mfano kuna hichi kitu ambacho unakuta tangia tunakuwa, mtoto anaweza akaja akamuomba baba, akaenda akamuomba mama hela, akamwambia mama naomba hela ya kula shule, mama anamwambia nenda kwa baba yako. Umeona? Inamaanisha kama ni mtoto wa kike anakaa akijua kumbe mama hanaga hela, mwenye hela ni baba. Wanaotakiwa kuwa na hela sio mama, anatakiwa kuwa na hela ni baba. Kwa hiyo hicho kitu kinaathiri mtoto hata anapokuwa anaona oh, kumbe baba tu ndo anaweza akawa na hela, kwa sababu amekuwa katika maisha akijua akimwomba mama kitu anamwambia mwambie baba yako. Kwa anajua hata kama ni mtoto wa kike anajua anaitafuta hela, anatakiwa awe na hela ni mama. Kwa hicho kitu mwisho wa siku kina affect, kina athiri ile subconscious mind, huo uelewa kwenye kutafuta fedha. Anajua mimi kwa sasa hivi mimi nitatafutiwa na baba, ni sababu amekuwa akijua kwamba anayetafuta hela ni baba, anayetafuta hela ni baba pekee. Sasa inamaanisha sasa tukija kwenye ule mchakato wetu wa matokeo, tumeona kwamba kinachoanza kutangulia ni programming. Ni vitu gani ambavyo wewe umekuwa umeprogramiwa tangia unakuwa, ni vitu gani ambavyo umeprogramiwa kwenye kichwa, kwenye ufahamu. Hii akili ya nje ya muda mfupi, ya muda mfupi, hii short memory, naongelea subconscious, ile long memory ambayo kwenye lugha ya Biblia inaitwa moyo wa mwanadamu. Umeona Biblia imetumia moyo, hiyo ndio subconscious mind. Vitu gani ambavyo vimewekwa muda mfupi. Nadhani hiyo ndio sababu Mungu anasema ulinde moyo wako kuliko kila kitu. Inamaanisha kulinda ni kwamba hakikisha unadhibiti vitu gani ambavyo unasikia, vitu gani ambavyo unaona, au vitu gani ambavyo unashiriki, kwa sababu hivyo vitaathiri uwezo wako wa kufikiria. Na ndio maana hata ukienda kuna sehemu Biblia inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Inamaanisha hiyo ni sheria ya kuambatana. The fact kwamba tu unaambatana na wale watu, unakuwa unasikia, unakuwa unaona na unakuwa unashiriki, afu itaathiri uwezo wako wa kufikiria, na ule uwezo wako nao utaathiri ni matokeo gani ambayo utayatoa, au matokeo gani ambayo yatadhihirishwa na uwezo ulio ndani. Kwa hiyo sasa, kwa kumalizia, tumeona kwamba kinachopelekea matokeo ni programming ambazo mtu amekuwa nazo kwa muda mrefu, na kama hizi programming hazijatolewa kwa kweli sahihi, ambayo kweli inatokana na neno la Mungu tu, neno la Mungu, huyo mtu lazima awe tayari kuilipokea, kwa sababu Mungu halazimishi. Umeona? Kwa sasa ina programming ambazo mtu amekuwa nazo kwa muda mrefu zinapelekea mtu kuwaza kwa namna fulani, na hayo mawazo yanapelekea mtu kuwa na hisia ya aina fulani, na hiyo hisia ya aina fulani pelekea vitendo vya namna fulani, na hivyo vitendo vinapelekea matokeo ya namna fulani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nailipenda kwanza vijana ajue kabla hajaanza kushiriki kimwili haya mambo, kuna vitu hivi vya msingi ambavyo lazima avijue. Baada ya kuelezea haya yote, sasa nitafungua mjadala. Niko na Mr. Samson hapa, nitamkaribisha kwa mjadala sasa, kama atakuwa na swali au kuna kitu atapenda kuongezea, maarifa fulani ataweka, au kuna chochote ambacho atapenda na yeye kuchangia. Karibu sana Mr. Samson.
Asante sana Mr. Elia. Nashukuru kwanza, hongera. Nimekusikiliza, umeeleza vizuri sana na kitu ambacho ulikuwa unaeleza ni sahihi, na kwa kufikiri haraka haraka unaweza usielewe tatizo limeanzia wapi au sisi tunakutana na shida hii kutoka wapi, kwamba mtu anajaribu kuwa au mtu anakabidhiwa Kwa mfano anakabidhiwa labda shilingi labda milioni 5 akafanya biashara. Baada ukimzungukia baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi mitatu, minne, mitano, unakuta hiyo hela hana. Uwezo wake na mtazamo wake haujajengwa katika kile kitu. Yeah. Kwa hiyo unakuta tunafeli si kwa sababu hatuna kitu cha kufanya, si kana kwamba hatuna mitaji. Wengi tunafikiri hatuna mitaji, lakini si kweli hatuna mitaji. Sio hivyo tu. Unakuta mtu na anapata hela lakini hana uwezo zile hela kuziweka au kuzihifadhi, baada ya muda fulani azifanyie jambo fulani. Ni kwa sababu ya mazingira na vile ambavyo amejengwa. Nilimsikiza mtumishi mmoja anasema hivi, anasema yeye aliamua kuwafundisha watoto wake kwanza, nafikiri ilikuwa mtoto wake kwanza kuweka akiba. Anamfundisha, anamwambia hii bahasha ya sadaka, hii sadaka, hii bahasha ya akiba. Akaanza kumfundisha. Baada ya muda akawa anamfanyia mazoezi mara kwa mara, akimpa hela anamwangalia, je, anagawanyaje zile fedha, kwa sababu alishamfundisha. Kwa hiyo huyu mtoto amejengwa kutoka mbali. Kwa hiyo akikabidhiwa jambo la kulifanya anaweza kulifanya. Sasa sisi tunajiona kama wale jamaa walivyoenda kwa sema, tumejiona kama si mapanzi. Na yale tumeona yale majitu makubwa, yani mtazamo wake uliona hivyo. Si kama alikuwa anatania kwamba wale watu hawakuwa wadogo wadogo, wale watu walikuwa wakubwa, lakini wale wawili waliona tofauti kwenye Biblia, waliona tofauti ile Joshua na nani? Na Caleb. Waliona tofauti kwa sababu wao walikuwa wanatazama ukubwa wa Mungu wao, tofauti na hawa walikuwa wanaangalia tu mazingira ya nje, hawaangalii ule ukubwa wa ndani uliokuwa unauzungumzia, yani ule uzito wa jambo lenyewe. Kwa hiyo wakawa na watazama wale watu wanaona kama wale majitu. Kwa hiyo wakaishia kukata tamaa, wakaishia kuvunjika moyo. Na ndivyo ilivyo na sisi hata vijana, watu wazima, tunakutana na changamoto hii kubwa sana hasa kwenye mazingira yetu, tunaona kabisa uwezo wetu wa kukabiliana na mambo makubwa hakuna. Unakuta mtu anapata fedha nyingi, umetoa mfano wa hizi kamari, watu wanapata hela, labda mtu amepata milioni 500 pap. Unaweza kufikiri yule mtu labda anaweza kafanya kitu cha maana, lakini baada ya muda fulani zile hela hazipo zote. Sasa wewe amebetia zote au ameenda kula starehe kama yule mwana mpotevu, amechukua urithi alafu baadaye akaenda kutapanya kule na wanawake na kula starehe, mwisho wa siku zile hela zote zikaisha. Yule mwana mpotevu shida yake ilikuwa ni uwezo.
Hajajenga uwezo kabisa.
Yaani hajajijengea uwezo pamoja vile vitu.
Hakuwa na uwezo wa kumiliki urithi wa ukubwa wa namna ile.
Kwa hiyo ikamkuta anatapanya na kula, hakujua kwamba hizi fedha nitakuwa zizalishwe na ni ili ziendelee kuwepo na kuwepo.
Kabisa.
Sasa kwenye Biblia kuna andiko kwenye Methali 23 mstari wa 7. Nasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Sasa vile ambavyo unajiona kwamba mimi naweza kweli, mimi siwezi, utakabidhiwa kitu kikubwa utashindwa kufanya. Ulisema kwamba mtu akiwa na uwezo wa kitu fulani au akiwa ana uwezo wa kumiliki vitu fulani. Kwa mfano mtu anasema, kwa mfano hii studio ni mtu ambaye ametengeneza mawazo na ametengeneza, ameamua niwe na kamera hizi, niwe na nini, niwe na hivi. Hata ukimnyang'anya vile vitu, havipo tu katika mazingira ya nje, vipo ndani, zile idea ziko ndani.
Kabisa.
Anajua hivi baada ya muda fulani nitafanya 1 2 3 4 5 6, nitakuwa na hivi vitu tena.
Mfano akiingia hapa kijana mmoja akaja studio, kijana ambao hajajijenga, kitu cha kwanza atakachoona ataangalia kamera nzuri, ataangalia taa, ataangalia kiti, ataangalia meza, mazingira mazuri. Lakini kitu ambacho hawezi akaona kama hajajijenga, hajui kwamba mmiliki wa hichi chombo kuna riski ambazo ilibidi apitie ili afanyikishe hapa. Hataona kwamba kuna labda kuna msuguano fulani aliingia ili apate afike hapa. Hataona kwamba inawezekana huyu kijana tuseme Mr. Aidan, babake alitaka awe mwalimu au mwanajeshi, Aidan akakataa, akasema mimi nafuatilia ndoto zangu. Kwa hiyo akagombana na wazazi hata miaka 10, haangalii hicho kitu. Kwa hivi vyote, haya yote matukio ambayo ukifika mtu, haya yote ndio amemjenga Aidan, amekuwa Aidan. Kwa sasa kitu ambacho tunafundisha leo ndio hicho kitu ambacho kwamba ukifika we unaonaje? Unaona yanaonekana tu kwa macho au unaona mizizi ambayo imejijengwa? Kwa hiyo nikifika tu hapa siwezi nikamuona tu Aidan. Nitaona Huyu jamaa ameshagombana na watu mangapi, wamekwaruzana mara ngapi, mpaka kuna muda amekata tamaa akarudi tena, kuna muda alikuwa amejisikia mvivu ila akajilazimisha, akajifosi, ameshashinda hisia zake. Kwa sababu mafanikio kama ambavyo nilisema, lazima mtu uwe na uwezo wa kushinda hisia. Kwa sababu kuna watu ambao nadhani wanaitwa majambazi au Ulaya wanaitwa serial killers, au ni watu ambao wengi unakuta wana akili ila ni watu ambao wameshindwa kuwa na nani, hawana emotional intelligence, wanashindwa kumanage hisia zao. Kwa maana kwamba kwa sababu hisia watu wanaichukulia kawaida, ila ni kitu cha muhimu sana. Mfano, hisia ndio wewe inakuzuia kwamba dukani utaona kitu kizuri ambacho huna, ila uwezo wa kumanage hisia ndio utasema hichi kitu sikinunui kwa sababu sikupanga, sikinunui kwa sababu ni kizuri ila bajeti yangu hainiruhusu. Kwa hiyo haya ndio mambo ya ndani ambayo tunaendelea kujijenga.
Hii tabia inaundwa kutoka mbali. Ndio maana kuna asilimia kubwa mtoto wa mkulima kuwa rahisi kulima, kwa sababu alimwona baba yake tangu akiwa mdogo analima. Ni rahisi mtoto wa mwalimu kuwa mwalimu kwa sababu alimwona mzazi wake akiwa anafundisha, anaenda shuleni, anasema mimi mwalimu na nini. Na ndivyo hivyo daktari, askari. Ni wachache watoto ambao naona wanatoka kwenye ile cycle, badala ya kuwa daktari baba yake
Mimi niende kukomboa? Hapana, haiwezekani.
haiwezekani.
Kwa sababu sasa hicho ni kitu ambacho watu unaweza usijue, lakini hivi vitu usipotafuta kweli kabisa ya Mungu utashangaa tu, utajiona kwamba haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio hiyo sababu tunaweka vipindi kama hivi kuwajenga kwanza ndani, ili kikija Mungu akakuita kama alivyomuita Gideoni, Bwana we ni shujaa. Ujione hivyo, kwa sababu Mungu asingeenda na Gideoni kama Gideoni angeendelea kujiona hivyo. Ilibidi kwanza aanze kumuelezea Bwana, hapana, wewe ni mtu mkubwa.
Maarifa na Mungu akusaidie. Sasa hii inakuja kwa sababu kama ni kiroho kuomba Mungu akusaidie. Kuna ile maarifa mtu anaona, amefunzwa, labda amefundishwa, ameingia kwenye kile kitu kwa vitendo. Kwa mfano, mtu labda anataka kufanya biashara, labda amekuwa anamfanya biashara muda mrefu akifanya biashara kwenye ofisi yake, kwenye biashara zake. Yule mtu ni rahisi kuwa na biashara yake. Mtu amekuwa mfano amekuwa labda studio na mtu fulani, amekuwa studio labda na ule mifundi mitambo, hata kama hana ujuzi ule wa darasani, lakini ule ujuzi wa kuona. Sasa na wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu kutoka na Yesu alivyokuwa namuona anafanya vile ambavyo, ile ni shule, wanaona wanavyofanya huduma, vile ambavyo ni inawajengea uwezo kwamba kumbe na sisi tunaweza tukafanya, tunaweza tukakemea pepo likatoka, kumbe sisi tunaweza tukamfufua mtu akafufuka, kumbe sisi tunaweza tukamponya kipofu akafanyaje akapona. Kutokana na imani kwamba anaona kile ambacho kinafanyika na vile ambavyo yule anafanya, yule ambaye amezidi. Sasa sisi tunashindwa kuelewa, ndio maana kuja kiroho ni muhimu sana, kwa sababu tunapoingia biashara pia, au kama ni biashara, ni swala la kiroho.
Kabisa.
Yaani tukubali tukatae, ni swala la kiroho.
Roho pia.
Sasa usipokaa vizuri kiroho, iwe ni kiroho. Sasa kiroho pale kuna pande mbili, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Yeah. Sasa hapo sasa sisi tunazungumzia ufalme wa nuru. Kwa hiyo ile kitu inaanzia ndani. Kwanza mtu lazima atambue kutokana na Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano, akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Yes.
Na kwa mfano wake akamfanyaje? Akamuumba mwanamke, mwanamume na mwanamke. Sasa kama Mungu ametumba kwa mfano wake, yani tunamzungumzia yule mtu wa ndani ambao ukilala usiku unasema niliota na sio nafanyaje? Umelala mwili lakini ndani yule mtu wa ndani hajalala.
Kabisa.
Anaota, unaota umeenda wapi, umefanya nini, umefanya nini. Sasa kama Mungu alitumba kwa mfano wake, Mungu ana uwezo gani? Maana yake sisi kama ni uwezo wa Mungu, sasa kama ni top, basi sisi tuna Mungu ameba ametupa nusu, ametumba kwa mfano wake. Kumbe sisi tuna uwezo mkubwa ambao ukipata maarifa sahihi ukajitambua, unasema ujitambue kwanza au jijue wewe ni nani, ndio anaanza kufufua.
Yes.
Unaweza kuona mtu anaanza kutoka nje ya ile cycle ya wazazi, cycle ya jamii, cycle labda ya nchi ambao wamezoea watu wetu lazima waishie hapa. Sasa ndio mtu ameshajitambua, anaanza kujitafuta. Kwenye kujitafuta kule sasa anakutana na vikwazo, kukatishwa tamaa, wewe huwezi kufanya hicho kitu.
Biblia inasema milango ya kwenye moyo, ambao huyu moyo ni lugha nyingine ya kusema akili. Ni kusikia, ni kuona na ni kushiriki. Sasa kitu ambacho kinafanyika hata roho anavyofanya, unaposikia kitu ambacho sio sahihi ukakiruhusu kikaingia moyoni, Shetani anakuja anajenga ukuta, na huo ukuta ndio Biblia inaita ngome.
Najenga.
Anazizingira, anahakikisha kwamba hautatoka kwenye hicho kitu. Ukija ukafanya lese, hata kwenye mambo ya kawaida, ukija ukaona kitu kibaya, lese ukaona hata kama ni sema hata ni hizi video mbaya, kitu ambacho shetani anakuja kufanya kupitia ule mlango ulioona, kile kitu anakuja anakijengea, kwa hiyo hakitoki, inakuwa ni mlango wake anajenga.
Amejenga ngome yake.
Na vingine hata vitu ambavyo unashiriki, kiwa unakaa na watu ambao stori zao ni za kufeli, stori zao ni za kihuni, shetani anatumia hiyo mlango huo wa neno kuhakikisha hayo mambo yadhihirike, kama ambavyo Biblia inasema kwamba neno langu halitarudi bure. Kwa hiyo ni vile vile sasa watu wanasoma upande mmoja, lakini upande pia wa nguvu za giza ni hivyo hivyo. Na ndio maana Biblia inazidi kusisitiza, chunga moyo wako, chunga unachosikia, chunga unachoona, chunga ambacho unashiriki.
Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo au la Mungu. Sasa pia imani unaweza kusikia neno la shetani pia. Kama imani huja kwa kusikia neno la Kristo, na pia unaweza kusikia neno la shetani. Kama unavyosema, umezungukwa na watu ambao wanasema huwezi. Familia yako hivi bwana, wale ni maskini. Nimewahi kusikia mtu mmoja amesema kuna nchi fulani, kama kumbukumbu ziko sahihi, wamejijengea familia fulani ni tajiri tu na familia fulani ni maskini. Yaani hata akijaribu kumiliki kitu ananyang'anywa.
Kabisa.
Kwa sababu wanajua kwamba hii familia, naona mtu afanya kimiliki ng'ombe kama sio staili yake, kwa hiyo anakuja kumnyang'anya. Ndio vita zile za zamani kwamba za wafugaji kwa wafugaji, kwa sababu akiona wewe una ng'ombe anakuja kukunyang'anya zile ng'ombe zako, kwa sababu anajua kwamba wewe sio mfugaji. Wewe mwenye halali wa kuchukua zile ng'ombe ni yeye tu, au kufuga ni yeye tu. Sasa kama tumejengwa katika mazingira fulani, tunaweza tukakulia katika haya mazingira. Kwa hiyo tukijaribu
Hata ndoa kiuchumi, hakikisha ujue kwamba uwezo unatoka ndani yako. Uwezo hautoki nje. Jijenge kwanza wewe. Jijenge, ujitambue wewe ni nani, wewe ni nani katika Kristo, wewe ni mtu gani. Unapokuwa umeshajijenga pale, ndio pale ambapo utapata sasa matokeo ambayo yanastahili. Na kwa leo tuishie kwa hapo. Nipende kuwashukuru sana wote ambao wameandaa hichi kipindi. Ndugu Aiden ni kwa jina nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru sana Mr. Samson kwa kutenga muda wako na kuacha majukumu yako kwa muda ili kuja kushiriki katika kusaidia vijana. Asante sana.